Kutoka Kiambu, Honorable Wamuratha, bibi ya pasta. Kama hujaona bibi ya pasta, angalia mzuri. Haya, karibu mheshimiwa. Moja. Karibu.
Watu wa Kapseret hamjambo. Ngai, hiyo sio salamu. Kiambu tusalimi wangu hivyo. Mjue sisi tulitoa kura nyingi kuliko nyinyi kwa Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo tukiwasalimia mnasalimika zaidi. Watu wa Kapseret hamjambo. Wamama muko? Na mimi nimeona hii Kapseret kama ni Kenya. Wajaluo wako? Wajaluo wanaishi hapa? Epolo wana miera miera. Epolo wana miera miera kwa donjo. Yaani mko hapa? Wakale muko? Kabisa kabisa. Muko? Hallelujah. Oh, bye bye. Hey, segitu yane. Hey,
Marich ketie tiendab kapterteret.
Hey, nani huyu anaharibu? Ima. Muko sawa. Wakikuyu muko huku? Muokire gũkũ na mũkĩregera kuo na nĩ mũgwĩtĩkania na mũndũ ũramwĩra atĩ nĩ mũrĩ kĩrĩma gũkũ mũrona kĩrĩma. Wakikuyu muko? Aiĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio ma. Asanteni sana kwa sababu ya wakati. Nataka kuwashukuru sana, number one, kwa kutualika hapa siku hii ya leo. Nilikuwa najiuliza kwa nini wamama wa Kikalenjin wanapewangwa fimbo inakaa hivi, kwa sababu ndio nilikaribishwa nayo. Hakuna mtu amewahi niambia maana, lakini mimi hii fimbo nataka kuitranslatea President William Ruto. Hii fimbo inasema ni kusonga. Si mnaona hii fimbo? Sio kama hiyo wanaume imesimama. Hii ni kusonga na kuenda mbele bila kusikiliza huku nyuma vile watu wanasema. Si mnaonaga president wetu anaamkaga kila asubuhi anasonga. Mimi hata siku nyingine nilimuuliza, we mwanaume please, hii energy unatoa wapi? Sisi sasa miguu imeanza kuisha nguvu. Akaniambia changamkeni, tuliahidi watu ni bottom up na ni lazima tukamilishe. Si mnaona hiyo energy iko juu kabisa? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakalenjin, hii sasa ndio tunapeleka nayo Kenya mbele, tukisahau yale yaliyo huko nyuma. Mimi sitakai kutaja majina ya watu, lakini mtu kama sasa anatuambia vijana kama wale wetu waimbaji wale wako pale wa kwetu mlimani, wale ambao ndio wamekuwa waimbaji wa juu kabisa mlimani, mtu anawaambia ati wakiimbia William Ruto ati sijui hawatakuwa wakinunuliwa nyimbo zao, alafu Oscar Sudi anawachukua anawaleta Eldoret. Watoto kama wale wetu mtawaambia warudi nyuma ama wasonge mbele? Warudi nyuma ama wasonge mbele? Unajua mtainua mkono, ni mimi ninasema. Watarudi nyuma ama wasonge mbele? Sasa hapa tumekuja kwa sababu mbunge wenyu pia ni product ya bottom up. Mbunge wenu si Mungu amemtoa chini akamuinua juu? Si tuliona Mungu akimtoa chini akamuinua juu? Na kama ameinuliwa juu na Mungu, ndio sababu na yeye siku hii ya leo ameamua atumie pesa yake, hebu tusikie, yake na networks zake na mambo. Hebu jibuni, aliamua mambo yake na networks na pesa na maisha na wakati, akuje apeleke watu wapi? Na kama mtu anakupeleka mbele, huyo mtu utaondoka kwake kweli? Si hata saa hii wamama wale watainuliwa pale, si wataenda nyumbani na furaha kwa wazee wao? Na unajua mama mwenye amefurahi vile anaambiaga mzee, akifika nyumbani asumbuangi mzee. Mama mwenye amefurahi, mnajua mama mwenye amefurahi vile anaambiaga mzee, na mama huyu ameinuliwa bottom up na mambo yake iko juu, akifika anaambiaga mzee, mzee tu akifika anamwambia mume wangu, tafadhali maji ya kuoga yako pale, yako tayari, chakula nacho kiko pale, kiko tayari, na mimi mwenyewe unionaye hapa niko tayari.
Wakale tuko pamoja. Ati mnaniambiaga ati hizo vitu mnaongeaga usiku. Mimi nawaambiaga mchana. Na nikiwaambia naona tunaandamana. Wanaume tuko sawa? Si hapo ndio mahali muko? Kwa sababu mimi naambiaga wamama, mwanaume mpango ni pale. Sasa mwanaume yule ameinuliwa pale, hakuna kitu kibaya kama mwanaume ambaye hana kakitu kwa mfuko. Hiyo ndio inaitwa menopause ya wanaume. Kuweka mfuko kwa mkono ukute hakuna kitu, hiyo ndio inaitwa menopause. Wamama watakuweka chini mpaka unasikia kama umeisha. Kwa hivyo mtu akikuinua vile akufanye uheshimike, si huyo mtu namwambia aende mbele? Tunamwambia afanye nini? Aende mbele. Na ya mwisho niwaambie, mkiangalia watu wale wako pale nyuma semeni ndio nisikie tuko pamoja. Mkiangalia wale watu wako nyuma yangu pale semeni eh. Wale watu wako nyuma yangu semeni ehe. Wale wako kwa ile hema kubwa semeni ehe. Mnajua wale watu kila mtu, hebu sasa hii tunaongea kwa sauti ya chini. Mnaona wale watu semeni ehe. Wale watu wako kwa ile hema, hakuna mtu alichaguliwa ama akapewa kazi na hakupata cover ya medical yake na watoto wake. Alafu President William Ruto akakuja tena akatuambia, msifikiri Wakenya wale wengine sio watoto wa watu. Nyinyi wote, kila mtu over 37,000 tunakatwa sisi wote. Ndio mama mboga wa 500 alipiwa na yangu 30 aweze kujisimamia. Hiyo ni kuenda mbele ama ni kurudi nyuma? Kwenda mbele, si ndio? Si hiyo ni hekima? Kwa hivyo nataka kuambia tuendelee kushikilia president wetu, ahadi zake tutimize tukiendaga mbele. Na ya mwisho tafadhali, leo nataka kupatia wanaume matumaini. Mimi pia ni marriage counselor, kwa hivyo mimi hupatia watu matumaini. Wanaume pia nataka kuwapea matumaini vile mimi huambia wanaume wa kule mlima. Wakati mwingine unajikutaga uko chini sana na mama ni kama anakuona haujiwezi sana. Mimi huambia wanaume, badala ya kunyamaza ukanyagiwe hapo. Kwanza nyinyi mko na example mzuri sana. Hata kama leo hautapata nduthi na mwenzako atapata, mama asikuweke chini atianze kumwambia ulienda, ulikuja na nini. Usiache aongee mbele yako, ongea mbele yake. Hata kama una kakitu, fikanga tu hapo kwa compound, unapima na unaangalia juu, unamwambia wacha nikwambie mtu wangu, Mungu yule ninayemwamini siku moja atanisaidia na hapa nitajenga kanyumba kaka gorofa. Unamuonyesha utakuwa unalala pande hii hapa juu, na saa hiyo una kakitu pande hii hapa juu, utakuwa unakulia hapa chini. Na unajua unapomweka mama matumaini, kesho yako inakuwa mzuri, kwa sababu wa mama hukuamini. Sasa kesho akienda kwa kanisa, mchungaji akiuliza maombi, mke wako ndiye anainuaga mkono ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa nani? Chepkoech, na mimi nimekuja kuweta maombi yangu, muweke mzee mbele ya Mungu, kwa sababu mzee ako na nyumba anataka kujenga na una kakitu. Lakini yule Mungu ambaye anaambiwa huwa anasikia. Si kuna mtu ambaye alitamani kuwa na nduthi na alitamani na hakuweza kununua, leo si anapata? Si kuna mtu alitamani ya kuwa na ile gari na leo amepata? Si kuna mtu alitamani biashara na huku anao na leo umepata? Kwa hivyo tunaenda wapi? Nimewaambia hii fimbo tunaenda wapi? Mikono ionyeshe tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Waimbaji wale wetu wanaenda wapi? William Ruto anaenda wapi? Kiambu tunaenda wapi? Na msiangalie hii mambo mnaona kwa mtandao. Sisi tuko kwa ground na mambo kwa ground ni tofauti. Tuko na William Ruto na tunamwamini. Lakini nyinyi nilisikia ni kama mnamwacha William Ruto. Mnamwacha? Hebu nionyesheni kwa mkono hamjaacha William Ruto. Ainueni mikono nione. Na mnamwambia tunaenda wapi? Wapi? Ongezeni volume. Wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki. Na kwa hivyo na mimi pia nimekuja kusindikiza bottom up ya Kapseret na 100,000 shillings. Asante.
Haya. Nyinyi mmeenda kwa sababu Honorable WAMURATHA ameongea ama ni nini?